بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: دين الإسلام مبني على أصلين. دين الإسلام مبني على أصلين. وهذا الباب بمعنى الباب السابق. Na mlango huu wabeba maana ya mlango tuliosoma katika darasa iliyopita ya shurut qabul al-amal, masharti ya kukubaliwa amali. Tukataja katika shurut za kukubaliwa amal al-ikhlas wal-mutabaa. Kwa hivyo hii maudhu pia ina mafungamano, bali maana yake ni yale tuliyozungumzia katika darasa iliyopita. قال: اعلم أخي المسلم وفقني الله وإياك لما يحبه ويرضاه أن الدين الإسلامي مبني على أصلين أساسيين وهما كما يلي. Jua ndugu yangu Muislamu, Allah aniwafikishe mimi na wewe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia, kuwa hakika dini ya Uislamu imejengewa misingi miwili. Kwa hivyo kuna misingi miwili muhimu sana ambayo ndio imejengewa juu yake dini ya Uislamu. Al-awwalu an la na'budu illa Allah wahdahu la sharika lah. Msingi wa kwanza ni kuwa tusimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye. وهذا هو التوحيد الذي دعت إليه الرسل كما تقدم. Na hii ndiyo tauhid ambayo wamelingania mitume wote aliyotumiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Kwa hivyo kalimatun sawa baina yetu na wao ni kalima ya tauhid ambayo hakuna tofauti baina ya mitume yote. Kalima ya la ilaha illa Allah, alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Na hii ndiyo maana la ilaha illa Allah, kuwa asiabudiwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana asishirikishwe na chochote kile, kwa sababu yeye ndiye anayestahili kupelekewa ibada. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Kwa hivyo amara ووصى الله سبحانه وتعالى ألا تعبدوا إلا إياه، وهذا هو معنى أشهد أن لا إله إلا الله، sababu hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, asipelekewe mwingine yoyote ibada isipokuwa yeye. والثاني ألا نعبده إلا بما شرع في كتابه أو في سنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم لا بالبدع والأهواء. Tusimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kupitia sheria yake, kupitia yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tumwabudu nayo katika kitabu chake au katika sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala haabudiwi kwa uzushi na matamanio.
وهذا هو الاتباع الذي دعا إليه نبينا صلى الله عليه وسلم. Na hii ndio itibaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelilingania sana, bali alikuwa akiwakumbusha masahaba mara kwa mara, iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Kila jumaa akiwakumbusha masahaba jambo hilo. قال الله تعالى اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Kwa hivyo tuamrishwa kufuata yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kubuni ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hakuziamrisha wala mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzifundisha. وقال تعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وهذا هو معنى أشهد أن محمدا رسول الله. Sikushuhudilia kwa ulimi peke yake kuzungumza kuwa mimi nashuhudilia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, la, ni kwa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokuja nacho tukifuate, tukichukue kwa nguvu na kukifuata, na kile alichotukataza tujiepushe nacho. Huko ndiko kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullah ta'ala, an-nifaqu qismani. An-nifaqu lughatan الدخول من مكان يرحمك الله والخروج من مكان آخر. Nifaq katika lugha ni kule kuingia katika sehemu nyingine ukatoka katika njia isiyokuwa ile uliyoingilia. Katika lugha ndio nifaq. Waqila mukhalafatu dhahir lilbatin. Na pia katika maana walizozitaja wanawavyuoni ya nifaq katika lugha ni mtu kuwa na tofauti baina ya kile anachokidhihirisha na kile alichokificha ndani ya moyo wake. Wa shar'an qismani kama dhakara al-muallif rahimahullah ta'ala wa 'arrafahuma. قال اعلم أخي المسلم جنبني الله وإياك من النفاق وسوء الأخلاق. الله أكبر. اعلم, na hii kalima huletwa kukutanabahisha kuwa linalozungumziwa hapa ni muhimu sana. Sikiliza vizuri. I'lam akhi almuslim, jua ndugu yangu Muislamu, jannabani Allah wa iyyaka minan nifaqi wa su'il akhlaq. Allah subhanahu wa ta'ala aniepushe mimi na wewe kutokamana na nifaq na unafiq wa su'il akhlaq, na tabia mbovu. Na hii dua kutoka kwa muallif rahimahullahu ta'ala yaonyesha huruma yake aliyokuwa nayo juu ya wanafunzi. Na kwa kweli Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Al-Wasabi rahmatullahi alayhi razaqahu Allah min husn al-khuluq, Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku katika tabia njema ma tataajab minhu. وقد حضرت له محاضرة, kumbuka nimehudhuria muhadhara moja mbili tatu takriban, rahmatullahi alayhi. Na wallahi fi kalamihi faqat, katika maneno tu akizungumza wahisi ile akhlaq na tabia njema alizokuwa nazo mwanachuoni huyu, athari yake mpaka katika kuzungumza kwake. Yani anapozungumza wahisi, yani mtu akuonea huruma anapozungumza, Rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala anna an-nifaq yanqasimu ila qismayn. Nifaq imegawanyika vigawanyo viwili. Wahuma kama yali. Kisha akataja vigawanyo hivyo kama vifuatavyo. Nifaqun i'tiqadiyun, kuna unafiq wa kiitikadi, wa nifaqun amaliyun, na kuna nifaq ya vitendo. Na ataeleza kila kimojawapo katika vigawanyo hivi alivyovitaja. Walfarqu bainahuma, tofauti iliyoko baina nifaq ya i'tiqad na nifaq ya amali, أن الأكبر يخرج أو مخرج من الملة، والنفاق الأصغر كبيرة من الكبائر غير مخرجة من الملة. نفاق اعتقادي au kwa jina lingine huitwa nifaqun akbar, hii humtoa mtu katika Uislamu. Ama nifaqun amaliyun ambao hujulikana kama an-nifaqul asghar, hii ni katika madhambi makubwa wala haimtoi Muislamu kutoka katika mila ya Uislamu. Pia al-akbaru la yasduru min mu'min wal asgharu yaqa'u fihi al-muslim. Nifaq kubwa i'tiqadi hii haipatikani kwa mu'min. Ama nifaq ndogo huenda Muislamu akateleza akawa na sifa katika sifa za nifaq hii ndogo amali. Pia katika tofauti, al-akbaru sahibuhu mukhalladun fi an-nar wal-asgharu ghayru mukhallidin au ghayru mukhalladin, ay sahibuhu ghayru mukhalladin. Nifaq kubwa anayepambika nayo atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Ama nifaq ndogo, waliyadhu billah, hii haimfanyi mtu akakaa milele ndani ya moto. Ikiwa ataadhibiwa, ataadhibiwa kwa kadri ya dhambi yake. Pia al-akbaru idha sadara min muslimin fahuwa riddatun 'an al-islam. Nifaq hii kubwa ya i'tiqad, ya itikadi, ikiwa itatokea kwa Muislamu basi itakuwa ni ridda, itamtoa katika Uislamu. Al-asgharu idha sadara min muslimin fahuwa fasiqun ghayru murtaddin. Ama nifaqun asghar ikifanywa na Muislamu basi yule mwenye kuifanya nifaq kama hii ataitwa fasiq wala hatoki katika Uislamu. Hizi ni baadhi ya tofauti zilizoko baina nifaqun akbar na nifaqun asghar. Qala bayanu nifaq al-i'tiqadi فهو أن يظهر صاحبه الإسلام ويبطن الكفر، وصاحب هذا النوع مسلم في الظاهر وكافر وزنديق في الباطن. نفاق اعتقادي nao ni mtu kudhihirisha au mwenye nifaq kama hii hudhihirisha Uislamu akaficha ukafiri ndani ya moyo wake. وصاحب هذا النوع مسلم في الظاهر، يعني أنها تجري عليه أحكام الإسلام ما دام يظهر الإسلام. ما دام أظهرش Uislamu basi watu watamchukulia ni Muislamu, atachukuliwa ahkam za Muislamu vile dhahir alivyo. فإذا أظهر النفاق صار كافرا ظاهرا وباطنا. أما كدhihirisha ile nifaq aliyokuwa nayo atakuwa ni kafir katika dhahiri yake na ndani ya moyo wake. Kwa hivyo wasema wasahibu hadha an-naw'u muslimun fi adh-dhahir wa kafirun wa zindiqun fi al-batin, ndani yake ni kafiri lakini adhihirisha Uislamu. Wa idha mata alayhi fahuwa fi ad-darki al-asfali min an-nar, na ikiwa atakufa katika nifaq kama hii basi huyu atakuwa katika sehemu ya chini kabisa ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah.
Kama qala ta'ala innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Wanafiq watakuwa sehemu ya chini kabisa moto wa Jahannam. Kila mtu akiwa muovu zaidi azidi kuwekwa chini zaidi. Hivyo hawa wanafiki ni waovu hata kuliko wale makafiri wa waziwazi, kwa sababu madhara yanayopatikana kwa munafiki ni makubwa zaidi kuliko kwa kafir ambao tayari wamjua huyu ni adui yako, huyu yuwautafuna Uislamu kwa ndani ya Uislamu. Kwa hivyo watawekwa chini kabisa katika moto wa Jahannam, wala hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alladhina tabu. Wa hadhihi al-aya sariha fi qabuli tawbati al-munafiq idha dhaharat alayhi amarat at-tawbah al-madhkura fi al-aya. Na hiki kipande cha aya ni dalili ya kuwa tauba ya munafiki yakubaliwa ikiwa tatubia Allah atakubali tauba yake, ikiwa tadhihirisha alama za tauba zitakazotajwa. Illa alladhina tabu wa aslahu, yale walioharibu wakayatengeneza, wa'tasamu billah, wakashikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhlasu dinahum lillah, katakasa dini yao, wakawa hawafanyi kwa kujionyesha, wafanya kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faulaika ma'al mu'minin. Allah akasema faulaika humul mu'minun, akasema faulaika ma'al mu'minin, kwa sababu ni ngumu sana kwa munafiki kutubia. Pia katika kutubia kwa sababu hao basi wako pamoja na waumini, wako pamoja na waumini. Wasawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran 'azima. Kwa hivyo hiyo ndio nifaq i'tiqadi. Qala bayanu nifaq al-amali, kabainisha hapa nifaq amali. Kabla ya kuizungumzia nifaq amali, yataka tufahamu kuwa an-nifaqul akbar sittatu anwa'. Hii nifaq ya i'tiqad, nifaqun akbar, iko aina sita. Ya kwanza, takdhibu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kumkadhibisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, takdhibu baadhi ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kukadhibisha baadhi ya yale aliyokuja nao mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatu, bughdh ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kumchukia mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu wanafiki walikuwa wakimchukia mtume sallallahu alaihi wasallam. Nne, bughdhu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam au baadhi, kuchukia yale aliyokuja nao mtume sallam au baadhi ya yale aliyokuja nao mtume sallallahu alaihi wasallam. Tano, almasarratu binkhifadhi dini ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kufurahishwa kwa kuanguka dini ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Furahi waumini wakishindwa, yeye afurahi. Alkarahiyatu lintisari dini ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, pia ni katika nifaq kuchukia kupata nusra dini ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min sifati haula'i almunafiqin, na katika sifa za hawa wanafiq, alistihza'u bid-dini wa ahlihi, kufanya istihza na dini na watu wa dini. Ema hamuoni kama ni wengi hao. Hudhaifa radhiyallahu anhu, katika athari iliyothubutu kwake, alimsikia kijana katika swala akisema, Allahumma ahlikil munafiqin, ya Rabbi waangamize wanafiq wote. Akamwambia, yabna akhi, in ahlaka Allahu almunafiqin istawhashtum at-turuq, Allah akiwaangamiza wanafiq mtajiona pweke katika njia zenu, itakuwa hakuna watu njiani, maana ni wengi mno. Wewe jitizame nafsi yako, Allah akuepushe na nifaq na ujiepushe na kitendo chochote ambacho chaingia katika nifaq. Ama ukisema waangamizwe, basi ni wengi mno, mpaka tutakuwa labda misikitini hatuko, maana wengi wetu hata hizi sifa tunazo, hizi sifa za nifaq tunazo, waliyadhu billah.
Na masahaba walikuwa wakijiogopea sana nafsi zao. Ama sisi leo tukitaja sifa za wanafiki, kuna mtu ameketi hapa sasa hivi andika register, hii sina, hii sina, hii sina, kwa hivyo mimi si munafiki. Aende anayejua kuzima feni akazime feni pale. So acha watu waanze kuzungusha zungusha switch hapa, tukakaa tuangaliana tu. Switch zazimwa kwa juu hivi. Mimi nasema siku zote kutoka msikiti uko kule, ulimwengu mzima, labda switch iharibike itageuzwa upside down, lakini ulimwengu mzima nawafundisha, shikeni, switch zazimwa kwa juu ta ta, labda ziwe mbili kule na huku, sio zote zafanya kazi pamoja, ile itakuwa ikiwa juu hii chini, sio? Lakini ulimwengu mzima ukiambiwa zima, wewe geuza juu tu, sawa. Hiyo ni ilmu pia nawapa. Usitatizike. Ukiambiwa zima, fanya twah twah juu tu, utakuwa ushazima, sio? Sijui kama kuna sehemu zingine ma electrician ndio wajua zaidi. Turudi kwenye darasa, maana ametushughulisha ndugu yetu hapa, msomweka akasoma, mmeketi zima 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 zima. Asimame yule anayejua azime, na pia kama hujui usisimame, kaa hapo hapo, tulia. So sisi tuanze, piga juu hapo. Sasa hii dakika moja nzima tuzungumza kuhusu kuzima switch, sio? Allahu musta'an. Tayeb. Wa min sifati haula'i almunafiqin, katika sifa za hao wanafiq, alistihza'u bid-dini wa ahlihi, kufanya istihza na dini na watu wa dini. Wa muwalatul kafirin, na kuwafanya makafiri ndio watu wa karibu, kuwapenda makafiri. Waljahlu bid-dini, na ujinga wa kutofahamu dini. Kwa hivyo mtu afanye bidii asiwe katika wajinga wasiojua dini, sababu hii ni sifa ya wanafiki, si sifa ya Muislamu. Kuna baadhi ya watu, yarhamkallah, kuna baadhi ya watu hawaijui dini, wala ndani ya nyoyo zao hakuna haraka yoyote ile ya kumfanya yeye aende akatafutie ilmu ya dini kabisa, wala halimtikisi. Bali kuna baadhi ya watu ni juhala bimaana alkalima, jahil bimaana alkalima, lakini akaona mahali kuna darasa hana muda yeye, eti akae asikilize afahamu ili atekelezee au afanyie kazi ile ilmu aliyoipata, la. Lakini yuko tayari kukaa katika bao la drafu lile, atacheza na kukingi nafika kingi na kupiga lesi nafanya nini yale haya, ana wasiwasi nayo, hayo waweza kuyafanya bila wasiwasi. Ama akacheza kera pale, kisha akaagizia niekee chai special, mashaallah. Yani ana umakini kabisa katika upuzi, lakini katika ilmu ya dini hana muda. Bana, sisi hatuna muda. Basi tayib, huna muda wewe. Pia zile audio za rekodiwa huko uliko za kufuata, wewe utakwenda kusema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Siku hizi hata juu ya kitanda chako ilmu ya kufuata ni wewe tu huitaki. Kwa hivyo hii ni sifa ya wanafiki, si sifa ya waumini wa kisawasawa. Walifsadu fil ardi, kuleta ufisadi katika ardhi. Watu watengeneza yaiwaharibu. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun, humul mufsidun. Waovu kabisa. Watoto wa kike bana wasivae hijabu bana maskuli. Sasa kama atakuvaa hijabu ende huko madrasa. Huyo anayesema hivi ni nani? Muislamu. Nini anchaguliwa PTA, sijui PTA ile skuli ampewa, wewe ndiyo chairman bana. Sasa ataka kuonyesha wale makafiri kuwa mimi niko na nyinyi. Kwa hivyo ukamwona mambo kama hayo azungumza. والأمر بالمنكر والنهي عن المعروف المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Kinyume kabisa. Kwa hivyo wanafiki wao waamrisha maovu na machafu, wakikataza mema.
Akimwona mwanamke mutahajiba amejihifadhi vizuri, amejifunika uso wake, muona hii dini gani ya kutiana joto hii? Ha? Hakuna uadilifu hapa. Ha, basi vaa wewe pia hiyo, vaa na wewe buibui, ujistiri na uso wako, uwe mwadilifu, sio? Kwa nini umvue yule? Wewe vaa, sio? Sikumvua na wewe pia vaa, usikie joto unaposema wewe, sio? Hawa wamo wengi sana, sallallahu alafia, la katharahumullah. Wa kathratu alhalif, kuapa kwa wingi, wallahi wallahi wallahi, kila kitu wallahi, kila kitu wallahi wallahi wallahi, awe mrongo awe mkweli, ye wallahi tu. Kwa nini Sheikh? Kwa nini utie viapo? Walamzi almu'minin, alhamz wallamz, ana akiwaona ndo hao ona watu wa peponi hao, wao peke yao watakwenda peponi, wale wale peke yao. Ama haya hamyasikii nyinyi, nenda wewe bana peponi. Ama akipita pale ndo huyo bana, ushamwona na kanzu yake fupi. Yani subhanallah, hizi sifa za wanafiki ambazo zimetajwa katika Qur'an na Sunna wengi wetu tunazo, lakini tuko baridi katika nyoyo zetu kwa sisi katika munafiqin. Wallahu almusta'an. Qala bayanu an-nifaq al-amali. Wa amma an-nifaq al-amali faminhu ma dhukira fi hadhain al-hadithain min as-sifat al-khams al-madhmuma. Katika nifaq amali, miongoni mwa sifa za nifaq ya vitendo ni hizi zilizotajwa katika hadithi hizi mbili, sifa tano mbaya zilizosimangwa. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آية المنافق ثلاث، علامة za munafiq ni tatu: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Anapozungumza usema uongo, ni muongo sana munafiki. Hii ni tabia ya nifaq amali. Leo sisi si waongo katika biashara zetu, si waongo sisi, wallahi waongo. Takupa kesho, kumbe ni kesho kutwa. Kija kesho kutwa pia pelekwa mbele. Uongo tu. Na sio ati hawezi, basi azoea muongo mpaka mtu nazoea tu kusema uongo basi tu. Uko wapi bwana? Mimi niko sijui wapi, Fontanella huku, kumbe yuko Nyali. Yule anayemtaka pengine ampigia simu mtu amuona yule pale mbele yake, yeye ajui. Na simu zina aibu siku hizi, zina aibu sana. Uko wapi bwana? Mimi hapa niko hoteli fulani, ataja hoteli kubwa nala hivi, kumbe angeti kwa mama ntilie, na jamaa yake kwa nyuma yake apiga chapati na maharagwe pamoja na yeye hajui. Mashaallah, upate faida gani? Yani wapenda tu kusema uongo tu. Kisha ukitoka huko utoke na vijiti mdomoni, sijui chokora chokora tu nini, maharagwe. Wapi? Tumezoea uongo. Mtu ahitajika katika kazi mahali fulani, uko wapi? Mimi sasa hivi nafika dakika 5 tu, kumbe atakuja siku ya pili. Akambakisha yule mtu, utakuja saa ngapi? Utakuja mpaka mwisho yule mtu achoka, nishachoka mimi. Shauri yake bwana, akija haya, asipokuja haya. Siku ya pili ndio aje, wewe bwana, mimi nilikuwa na shughuli nyingi kule, wewe mkazana njoo njoo, sasa ikabidi nikudanganye ili hii sifa imo. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi huvunja ahadi yake. Na hii sio kwa yule ambaye ameahidi kwa nia kuwa atafanya kisha akashindwa, la, hii ni yule pale yuwakuahidi huku nia yake ni kuwa hatokufanyia lile jambo. Hiyo pantabu bana, mara moja tutakufanyia bana, hisabu ishafanywa hiyo. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi, sina wasiwasi bana, pantabu bana. Akiondoka yule anawazimu yule, mimi nimfanyie kadha wakati, yani yuwajua wazi mimi ninapomwahidi ni muongo. Wa idha tumina khan, na akiaminiwa hufanya khiana.
Shika bana hii niwekee bana, nitakuja. Wewe ulinipa saa ngapi? Nani shahidi yako? Ah bana, haikuwa hivi na hivi. La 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 la, haikuwa hivi. Na wengine huchukua deni, mtu akamwamini katika lile deni, nimekupa 250,000, wewe ulinipa 130,000 tu, hiyo 20 labda wewe waizidisha. Ama wala riba wewe tena, kama wao ndio huwa wakali kweli, ama wala riba wewe he? Tushawaona pia wa aina hii, na huku yadaiwa khain, khain mkubwa. Apewa mzigo huu, mzigo ufikisha mahali fulani, ukifika mahali fulani ule mzigo una upungufu, kuna nini? Hivi ndivyo nilivyopewa, kumbe afanya khiana. هذا الحديث أخرجه البخاري ومسلم. وزاد وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم، حتى akifunga akiswali akidai ni muislamu. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما كمalizia حديث قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Mambo manne mtu akiwa nayo yakikusanyika haya yote kwa pamoja, huyo ni munafiq khalis. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Na akiwa na sehemu katika sifa hizi, basi ana sehemu katika sifa za wanafiki mpaka atakapoiacha tabia hiyo. Idha tumina khana, anapoaminiwa hufanya khiana. Wa idha haddatha kadhaba, wa idha ahada ghadar, wa idha khasama fajar. Kizungumza usema uongo, akiahidi huvunja ahadi. Mshaona makhawarij wanaosana sifa hii ya nifaq. Aingia nchi ya watu na pasipoti yake, sio? Ile pasipoti ukigongewa visa, maana yake unkubali kufanya nini? Kuambatana na sheria za pale mahali, na kuwa yule mtu ana amani na wewe, kuwa hautamletea madhara katika nchi yake. Si ni ahadi umechukua? Kama ni kweli basi ungeruka juu ya hewa ukaingia, usingepitia pale. Sio ruka kwa juu juu ama ingia kwa baharini, usiingie kwa ile. Sio? Ameingia kagongewa pasipoti kila kitu, akaenda kule ndani akajivisha mabomu, akajilipua, kaua raia yao kule. Hii si khiana nini? Huu ni khain. Wewe umeingia kwa ahadi kuwa utaambatana na sheria zao. Lau kama wataka kuanzia kule waambie, sikilizeni, mimi naweza kujilepua huko ndani mambo yakiwa mazuri. Hivi mwaniingiza mimi, nenda jilepua mimi, nenda uwa watu mimi, kisha uone utaingizwa, watakukubali? Kwa hivyo wewe umeingia kwa ahadi pale ndani, kisha wafanyia watu nini? Khiana. Wewe ni khain. Lakini na wao wafanya, wao tufanyia khiana, ndio ishakuwa halali kwako wewe. Yani kafiri akizini na mtoto wa kike wa Kiislamu, na wewe nenda kazini pia. Kwa nini? Na wao wafanya, itakuwa halali hivyo. A'udhu billah. Hawa fahamu zao za ajabu sana. Wallahu musta'an. Wa idha khasama fajara, ikiwa kuna mzozo wa aina yoyote baina yeye na mwenzake, hufanya fujur, imma kwa kumzulia uongo, ama kumfanyia vitimbi yule mtu, ama kumfanyia kadha, ama kulepuka kawa yopiga fujo katika. Ya akhi, taratibu sheikh. Fujur fi alkhusuma haijuzu ya akhi. قال الشيخ صالح الفوزان حفظه الله وغفر له: فمن اجتمعت فيه هذه الخصال الأربع فقد اجتمع فيه الشر. Yule ambaye amekusanya mambo haya manne, huyo amekusanya shari yote. Idha khasama fajar, ay tajawaza wa dhalama wa mala anil haqqi wahtala fi raddihi wa lam yunsif, hana insaf. Anapozozana na mwenzake hudhulumu, hata haki akaiona ataiwacha, fanya hila nyingi katika kuirudi ile haki. Na haya pia yapo, sallallahu alaihi. قلت أي الشيخ محمد عبد الوهاب سيما: وهذا النوع من النفاق لا يخرج صاحبه من الملة أو من الإسلام، ولكن تجب التوبة منه. Aina hii ya nifaq haimtoi mtu katika Uislamu, lakini ni wajib juu yake mtu kuleta tauba.
قال شيخ الإسلام رحمه الله: وكثير ما يقع المسلم في شعبة من شعب النفاق ثم يتوب الله عليه. Mara nyingi utapata mu'min huangukia katika moja hizi sifa za nifaq, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe, akafanya tauba akarudi nyuma. وقال الحسن البصري: لا يأمن النفاق إلا منافق ولا يخافه إلا مؤمن. Haaminishi kutokamana na nifaq isipokuwa munafiq, na hawi na hofu kutokamana na unafiq isipokuwa mu'min. Mu'min ndio ajiogopea nafsi yake nifaq, ama munafiq ajiona yeye amekamilika. Sasa sisi tuko vipi leo? Je, si sisi ambao zikitajwa sifa za nifaq twasema sisi hatuna wala si wanafiki? Mu'min ni yule ambaye yuogopea nafsi yake kuwa ametumbukia katika nini? Nifaq. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. ومما يدخل في النفاق العملي أيضا، katika sifa ambazo zaingia katika nifaq amali, التكاسل عن صلاة الجماعة وصلاة الفجر والعشاء, kuwa na uvivu wa kuswali swala na jamaa, swala ya alfajiri na swala ya isha. Hii pia ingia ndani. Alladhi yati haulai biwajhin wa haulai biwajh, mtu yuaja kwa hawa na uso mwingine, akienda kwa wale ana uso mwingine. Kiwa kwa watu wa bid'a mashaallah, ateka na wao, yuko na wao, na akija kwa watu wa sunna pia yuko na wao. Kuna mmoja anambia mimi bana, mpaka watu washangana mimi bana, mimi sina vita na mtu, nikienda kwao wale niko na wao, na nikija na wao niko na wao. Yani kusema mimi mashaallah munafiki mimi. Mimi munafiki. Ni hivyo maana yake, sio huku yuacheka. Yaani mtu ajieleza ile nifaka aliyokuwa nayo bila wasiwasi, yeye ona basi ni jambo la kheri kubwa. Ndio nasema sisi tuna nifaka lakini hatujijui. Hata wale watu wa bid'a pia washangaa bana, sema mbona wewe huko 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 na huko huko. Ikiwa watu wa bid'a pia wankungamua, basi kuna hatari hapo. Wallahu musta'an. Mujalasatul munafiqin, kukaa na wanafiq pia ni katika sifa ya wanafiq. والطيور على أشكالها تقع. التكاسل عن الجهاد في سبيل الله تعالى, pia kuwa na uvivu inaposimama jihadi ya kikweli kweli, si jihadi ya kikhawarij, jihadi ya kikweli kweli ikisimama akafanya uvivu, kama ilivyotajwa katika sura At-Tauba katika sifa za wanafiki sana hiyo, wa ghairi dhalika, na nyinginezo katika sifa ambazo zimetajwa kuwa ni sifa za wanafiki. Wallahu musta'an, wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله أن يجنبنا وإياكم النفاق وسوء الأخلاق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.